Naitwa Alexander Mhando, afisa tarafa wa tarafa ya Mombo. Leo tarehe 21 tunahitimisha semina yetu ya siku mbili ambayo imeanza jana tarehe 20 mwezi wa 12 2024 kwa ajili ya kutoa mafunzo ya semina ya uongozi na utawala bora kwa viongozi wa vijiji pamoja na viongozi wa kata kwenye tarafa nzima ya Mombo. Tarafa ya Mombo ina kata 10 na vijiji 45 ambapo viongozi wote wa vijiji, wa serikali pamoja na chama wote tumewashirikisha katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii ya mafunzo kwa masuala ya uongozi na utawala bora. Mimi kama afisa tarafa nilikaa nikatafakari kwamba mara nyingi huwa nafanya ziara kwenye vijiji, kwenye vitongoji kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba sisi kama wasaidizi wake ngazi za tarafa tuwe tunatokea ofisini tunatoka kwenda kusikiliza kero za wananchi. Lakini nikabaini moja ya migogoro mingi ambayo ipo kwenye tarafa yangu, hususan migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya uuzaji maeneo ya ardhi kiholela, lakini pia migogoro ambayo inatokana na viongozi wa vijiji kutosoma mapato na matumizi kwenye ngazi zao za vijiji. Imekuwa ikisababisha wananchi wengi kuona kwamba kuna malalamiko mengi, migogoro mingi, kutokuwa na utulivu katika maeneo yao. Kama afisa tarafa, kama kiongozi, nikafanya tathmini kwamba hii inasababishwa na nini. Nikagundua ni baadhi ya viongozi, sio wote, baadhi ya viongozi wa vijiji, ngazi za vijiji na pia ngazi za kata wanashindwa kujua au kuwa na uelewa mpana kwa masuala ya uongozi na utawala bora na namna ya kusimamia majukumu yao. Kwa hiyo kama afisa tarafa nikaona ni vyema nisiwe mtu wa kuwalaumu au mtu wa kuwaona kwamba si watu wanaotosha kuwa nafasi za viongozi. La hasha. Kama kiongozi una jukumu la kuwa groom, kuwajenga wenzangu nao waweze kujua na kuwa na zile sifa nilizonazo za uongozi. Kwa hiyo nikaona ni vyema niandae semina ya mafunzo ya uongozi na utawala bora kwa siku mbili ambayo tumeanza jana, yamefunguliwa na mbunge ambaye amewakilishwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri na leo anahitimishwa na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Korogwe, Mheshimiwa William Simon Mwakilema. Mafunzo haya yanaenda kuwajengea uwezo sasa wale viongozi wa vijiji, na tukitambua kwamba zaidi ya 50% ya viongozi wangu wa vijiji, wenye viti wa vijiji wamerudi, lakini 50% ni wapya. Kwa hiyo wale wapya asilimia kubwa hawana uelewa mpana sana wa namna ya kuendesha serikali za vijiji. Mfano, wengi wameingia, cha kwanza wanalalamikia tunaomba mihuri. Wengine wanakuambia maeneo yameuzwa, kwa hiyo na sisi inabidi tufanye taratibu, baadhi ya maeneo wafanyabiashara wanatuomba, kwa hiyo tuyauze. Nikaona ili tusitumie muda mwingi ndani ya mwezi huu huu ambao ni mmoja kabla baada tu ya kuchaguliwa, basi tuwape semina ya mafunzo ili tuwajengee uwezo waende kutenda kazi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi kwa uadilifu na kwa uaminifu, tukitambua kwamba wananchi waliowapa dhamana kwa viongozi wamewaamini, kwa hiyo wao wakawe waaminifu na kufanya kazi kwa weledi. Lakini jambo la mwisho nishukuru kwamba tumepata wawezeshaji mbalimbali ambao wamekuja kutoa mafunzo haya ya semina, wakiwemo wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri na taasisi mbalimbali kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Na tukizingatia kwamba katika nchi yetu moja ya vita ambayo tunapigana nayo ni masuala ya kupinga vita rushwa. Kwa hiyo mimi kama afisa tarafa nikaona pia niwaalike TAKUKURU ili kuweza kuweka msisitizo katika maadili ya viongozi pamoja na mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo semina hii pia imewajengea uwezo wa kujua kwamba rushwa ni adui wa haki na kila kiongozi atekeleze wajibu wake kwa kuona kwamba rushwa sio kitu ambacho kinafaa kuwepo katika uongozi wake na amalize kwa salama na amani. Lakini mwisho, tambua kwamba sisi tarafa ya Mombo ni viongozi wa serikali, lakini tunashirikiana kwa karibu sana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo semina hii pia tumewahusisha viongozi wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi za kata na vijiji, tukitambua kwamba Chama cha Mapinduzi wao ndio wenye ilani, sisi serikali ni watekelezaji, tukisema kwamba wao ni wenye duka, sisi wauza duka. Kwa hiyo semina hii pia imewaalika na imewashirikisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili nao waweze kujua kile ambacho wanafundishwa viongozi wa vijiji, na wao kwenye maeneo yao watoe ushirikiano kwa viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, ili kuwa na unit na umoja kama viongozi wa chama na serikali. Tukijenga muunganiko, tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukishirikiana, maendeleo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi itakuwa bora kwa 100% kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.